Tafuta suluhisho ya familia yangu baina kwangu mimi na mke wangu. Nimeshangaika sana lakini sipati majibu. Imani yangu inanituma kwako, ninaweza nikapata majibu.
Moyo wangu unaniaminisha kwamba hapa tulipofika itakuwa ni mwisho wa matatizo yetu.
Naomba tusaidie. Ndio maana nimewaleta kwako. Mimi ulishawahi kunisaidia. Tusaidie baba.
Sawa, nitasaidia.
Mtoto analia, nami nimemsikia, katikati kuna mwembe dodo, jini kainamia.
Mtoto analia,
Nami nimemsikia.
Katikati kuna mwembe dodo, jini analia.
Matatizo yenu yapo katika familia yenu, na vile vile yanasababishwa na mmoja katika familia yenu.
Mke wangu. Mbona unachanganya mke wangu, nini tatizo? Ha? Hebu kwanza. Twende ndani, twende ndani. Inuka mke wangu, twende ndani.
Hiko ndio chanzo cha matatizo yenu. Nimewaambieni yote kwa sababu ya huyu mama. Na pia nimeona mna matatizo makubwa, ila nawaomba muwe na vifua vya kuvumilia. Nitawapa dawa hizi, mtaenda kutumia zingine kwa ajili ya kuondoa nuksi mlizokuwa nazo, na nakupeni siku 3, mtamwona anakuja.
Sawa mganga, ila hii ni vita baina mama na mtoto, na imani yangu inanituma wewe ndio kunisaidia ndani ya vita hii, na mimi silaha yangu ni wewe mtaalamu. Naomba usiniangushe.
Tia ndani ya ndoo, mtaweka na maji. Wewe na mkeo mtaenda kuoga usiku wa leo. Mnapotoka hapa usiku, mnaenda kuoga, mtaoga nje ya nyumba yenu na nyingine mtapaka. Hii ni kinga kubwa dhidi ya wachawi, inatoa uchawi katika mwili na vile vile hawezi kuwazuni tena.
Mbona upo kimya?
Hebu kaniletee chungu changu kwanza.
Usishangazi wewe. Hivyo anatokea wapi huyu? Mama mwanao kazidi kimbelembele. Kimbelembele mama mwanao.
Lakini subiri, nitamkomesha mimi huyu.
Yaani usipomkomesha mimi nitamuonyesha. Wewe si unamwonea huruma mwanawe? Nitamuonyesha mwanao.
Mimi nadhani kila kitu kiko sawa, na pia nashukuru leo ulivyojua ukweli, ila mimi nilijua leo kuna tukio baya litakukuta, kwa maana nilimsikia mama na dada wakizungumza.
Hayo ndio. Na kama alivyoongea, inabidi tuwazuie, na tusipofanya hivyo tutakuwa tumefezeka hapa kijijini pote, tumefezeka na tumeharibu kila kitu. Na kuwazuia huko tukafunge njia ya Mzee Ngayonga.
Ile njia ya Mzee Ngayonga si ndio njia kubwa?
Ndio.
Na watu wote wanapita pale. Sasa wao si wanajifanya wajanja, wanajua la huko, sisi tunajua la huko. Tawaonyesha. Kichwa.
Hebu tuende.
Hicho ndo nachokifahamu mimi kaka.
Kiukweli dada, mimi inaniuma sana kuona mama yangu mzazi aliyenizaa akaniweka tumboni ni mtu wa kwanza kuteketeza familia yangu. Ila sawa,
Kiukweli hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Kuna maumivu ya milele. Mungu atatusaidia tu na tutashinda hili. Kikubwa ni kufanya kama tulivyoagizwa.
Sawa shangazi.
Sawa.
Hatuwezi kushindwa katika jambo hili milele. Na kwa nini tushindwe sisi? Babu yangu mzee Chanda Kindoile alipoamua kukaa na babu zenu kutulishisha tamaduni zao, walikuwa na maana. Sasa ikatokea siku moja kuferi katika jambo dogo kama hili, tafsiri yake tumewatukana. Sasa kwa nini tuwatukane sisi?
Yaani tatizo la yule mdogo wangu kimbelembele, mdomo umemzidi, ana mdomo sana. Sasa mimi naona tuanze na yule yule.
Abwenanga asolopa. Mimi ndiye kingunge wa kijiji hiki. Vita naianza sasa, hakuna kuangalia na usoni. Na kuhusu mwanangu, majibu mtayapata kesho tu. Sisi tunaondoka Kindoile.
Ngoi. Kafanya kazi. Anakuja nini? Kama unamwambia kitu haelewi, kata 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 kabisa. Hata ujinga. Tamaduni lazima zilindwe. Zilindwe.
Ehe. Mwana mbaya wewe. Haya, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa sijali mama.
Nyo! Kifula gobe mweusi we. Wewe unafikiri sisi hatujui ulikoenda?
Subiri mama, muone sura yake kama mbuzi. Uliyoyafanya yote tunayajua. Sasa nataka nikufunze jambo hili.
Mama.
Mama nini kwenda huko?
Ndonga.
Bantu bayeke, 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 bantu bayeke.
Ndonga. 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 Asema ndondonga. Ndondonga. Asema ndondonga. Kimbelembele chake ndicho kilimponza, na akatokea mtu mwingine yoyote mwenye kimbelembele kama huyu, basi tunakata.
Libwena Lisonga.
Mama Lope, kesho unatakiwa ukamalize kazi iliyobaki kwa yule mwanao. Hivyo basi utaongozana na mwanao huyu hapa. Tumeelewana? Sawa sawa. Ndondonga.
Bantu bayeke, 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 bantu bayeke.
Ndondonga. Sema ndondonga. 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 Ndondonga.
Bana, mimi natoka hapo, lakini nitachelewa kidogo. Kuna sehemu nitapitia.
Sawa.
Mama Lope, Mama Lope.
Mwanangu, naomba mnisamehe sana matatizo yaliyotokea. Hata leo tulikuja kwa kufanyia ubaya, tulikuja na vitu hivi. Na mdogo wako mwanangu nimemficha ndani. Yote haya nilifanya kwa sababu ya roho mbaya. Sikuhitaji mkwe wangu azae na wewe mwanangu.
Najuta kaka kuingia katika chama hiki. Nimefanya machafu mengi hadi kutaka kukuua wewe. Naomba nisamehe.
Kutaka yasijirudie wanangu, chomeni vitu hivi. Mwanangu, ni mbaya mwanangu. Sirudi.
Mama, dada, yote ya yote, nashukuru Mungu na niwasamehe moja kwa moja kutoka ndani ya nafsi yangu, na utabaki kuwa mama yangu mzazi ambaye ulinizaa, na utabaki kusimama kuwa kama mama kwa lolote lile. Dada, nimekusamehe moja kwa moja. La mama, uchawi mama mbaya. Uchawi mama hawezi kukupa faida yoyote zaidi ya kusababishia chuki tu na ndugu jamaa wa kuzunguka pamoja na familia yako pia. Mama, dada, ni muda wa kukaa kumrudia Mungu, kukiri dhambi zenu ambazo mnazozifanya. Nina imani mama, ndani ya nafsi yangu nimetakasika, nimewasamehe wote.
Tumepitia magumu mengi sana, lakini hatuna jinsi. Mama, bado tunakuhitaji katika maisha yetu. Wewe ni kiungo muhimu sana. Rafiki yangu, nilikupenda sana tena sana, ila yote ya yote mimi nimewasamehe kabisa, na maisha mengine yaendelee.